Rahisi ni lipi? Ni kusema umesamehewa dhambi zako, au ni kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Amwambia yule mwenye kupooza, ondoka, jitwike kitanda chako uende nyumbani mwako. Akaondoka akaenda zake nyumbani mwake. Makutano walipoona walishikwa na hofu, wakamtukuza Mungu aliyewapa watu amri ya namna hii. Najua uko pamoja na mimi hapo unanisikiliza wakati huu, sijajua ukiwa wapi, uko kwenye kazi yako. Kuna mambo machache nataka uyajue haya. Inawezekana pengine lugha ninayoitumia uielewi, lakini Roho Mtakatifu akusaidie kuweza kuelewa. Matthew chapter 9 from verse 1. Hapo ndipo tunapozungumzia. Matthew chapter 9 from verse 1 up to verse 8. Kwa wewe ambaye sasa ndo uko online, ni Mathayo ile sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 8. Najua unanisikiliza vizuri, naona uko hapa unaendelea kutufuatilia. Akapanda chomboni, akavuka, akafika mji wa kwao. Na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Na Yesu alipoiona imani yao, na Yesu alipoiona imani yao. We are in prayer line this morning. Alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na tazama, baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao, huyu anakufuru. Naye Yesu hali akijua mawazo yao alisema, mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu? Kwa maana rahisi ni lipi? Ni kusema umesamehewa dhambi zako, au ni kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani. Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Amwambia yule mtu mwenye kupooza, ondoka, jitwike kitanda chako uende nyumbani mwako. Akaondoka akaenda zake nyumbani mwake. Makutano walipomwona walishikwa na hofu, wakamtukuza Mungu aliyewapa watu amri ya namna hiyo. Nataka ufuatane nami taratibu, au pengine uko kwenye ofisi yako, uko kwenye biashara yako,